Mwanafunzi wa masomo ya PCB, PCM, PGM na PMC, hebu ijue vizuri taaluma ya Chemical Engineering. Hii ni taaluma ya uhandisi inayojihusisha na uzalishaji wa kemikali pamoja na uzalishaji wa bidhaa kwa kutumia mifumo mbalimbali ya kemikali. Taaluma hii imejikita katika kuchakata malighafi ili kuzigeuza na kuwa bidhaa zenye tija. Utaalamu wa uhandisi wa kemikali hauishii tu katika kuchakata malighafi, bali huenda mbali zaidi katika kuhakikisha rasilimali za kuzalisha bidhaa hizo zinatumika kwa ufanisi wa hali ya juu kwa kuzingatia afya na usalama wa watumiaji pamoja na mazingira. Kozi ya Chemical Engineering humwandaa mwanafunzi kuwa mtaalamu katika usindikaji wa vyakula na vinywaji, utengenezaji wa mbolea, utengenezaji wa madawa, kusafisha mafuta na madini, utengenezaji wa malighafi za kutengeneza nguo na karatasi, lakini pia kutibu maji na kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za kiuchumi hususan viwanda na kilimo, pia pamoja na utengenezaji wa vifaa vya umeme. Katika kozi hii, mwanafunzi anaweza kubobea katika process engineering, ambapo huwa mtaalamu katika usindikaji wa vyakula pamoja na vinywaji na mifumo mingine ya uchakataji wa bidhaa za viwandani. Pia anaweza kuwa mbobezi na mahiri katika pharmaceutical engineering, ambapo mtaalamu huyu hujikita katika utengenezaji wa dawa pamoja na mifumo ya utengenezaji wa dawa hizo. Vile vile kuna transport phenomena, ambapo mtaalamu huyu anaweza kubobea katika utengenezaji wa vilainishi na vimiminika mbalimbali vinavyotumika katika vyombo vya usafiri kama vile oili za engine, mafuta ya brake na vilainishi vingine kwa kuzingatia uhitaji na utendaji kazi wa chombo husika cha usafiri. Maeneo mengine ya ubobezi ni pamoja na plant design, nanotechnology, catalysis, reactor technology, bioenergy na fiber technology. Wahitimu wa kozi hii hujikita sana katika viwanda vya kusafisha mafuta ghafi, kutengeneza simenti, mbolea, madawa pamoja na kusindika vyakula na vinywaji, vile vile na viwanda vya nguo. Katika kuelekea uchumi wa viwanda, Chemical Engineering ni moja kati ya taaluma ambayo mahitaji yake yanazidi kuongezeka kila kukicha, ni kutokana na mchango mkubwa wa taaluma hii katika shughuli za uzalishaji viwandani. Kozi hii huchukua wastani wa miaka 4 kwa digrii ya kwanza na miaka 2 kwa ngazi ya digrii ya pili, yani masters. Mwanafunzi anaweza kusoma kozi hii ndani ya nchi au hata nje ya nchi. Kwa mwanafunzi anayependa kusoma kozi hii nje ya nchi, wasiliana na taasisi ya Global Education Link ili kupata taarifa za vigezo, taratibu za udahili pamoja na mikopo ya kusoma vyuo vikuu vya nje ya nchi isiyo na riba kwa kupiga simu nambari 0656 200 200. Pia unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.jel.co.tz au kwenda moja kwa moja kwenye Google Play Store na kudownload application ya Global Education Link. Global Education Link, we show you how.